Mzee, tunaona umevaa kweli kweli.
Niko chonjo.
Tunaona umevaa kweli kweli.
Yes, mi naitwa Jackson Mwangi. Na ninashukuru kufikia kiwango hii hata ya kuja katika sherehe kama hii ambaye inafana zaidi, ambaye iko ya maana sana. Hatukuitarajia, lakini kwa Mwenyezi Mungu tumeifikia.
Na mzee, hii ni nini hii? Hii ni nini? Naona umevaa kweli kweli
Hii ni sherehe, hii ni mbinu tu za kubeautify michoro ya uimbaji.
Eh?
Yes.
Na hii pia
Hizi pia inaonyesha utamaduni ya Kikikuyu.
eh? Ni kina nani haswa? Hebu nikae karibu na wewe uniambie historia kidogo kabla mama, hebu tu nielezee tu historia kidogo ambayo unayo wewe, unakumbukaje Jamhuri Day?
Mambo ya jamhuri hasa kwangu ni kitu ya maana kwa sababu nimeshukuru, kwa sababu ni hapa hapa tu wakati bendera ilipokuwa ikipandishwa ya Kenya 1963 December 12, hapa hapa ilipokuwa ikipandishwa na Mzee Jomo Kenyatta na bwana gavana aliyekuwako, alikuwa anaitwa Samako McDonald 1963, na nikaona ni baraka kubwa kwa Mungu kunifikisha kiwango kama hii, hata kufika na kuiona nimesherehekea.
Sasa hiyo siku ambayo bendera moja ilikuwa ikipandishwa na nyingine ikishukishwa, hiyo siku ilikuwa aje? Unaweza
Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni ya ajabu zaidi, kwa sababu tulikuwa na matumaini mkubwa, kwa sababu tulikuwa tukitarajia sana kujitawala. Na by then nilikuwa kijana na nilikuwa katika uwanja huu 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 nikiwa na tradition dancers, nikiwa nimetoka Murang'a, nikiwa nimetoka Nyeri. By the time I was in standard 6, na nilishukuru kwa sababu matumaini yote ilifika mwisho, na sasa Mungu ametuendelea, ametuendesha, tumetembea mpaka tumefikia kiwango hii tena pia ya kuona ambaye Uhuru Kenyatta, kijana ya aliyekuwa hayati wa kwanza kuleta uhuru, bado tena pia anatuletea pia katika kiwango ingine ya kufikia upeoni, ili kusudi afikie kiwango pia naye ya kufikisha uongozi wake mwisho.
Na sasa saa hizi ni miaka 58.
Yes.
Je, ukiulizwa taifa la Kenya wakati huo na taifa la Kenya wakati huu, je, kuna
Kuna tofauti kubwa sana. Nyakati ile watu walikuwa ni wachache, we were less than 10 millions, but now you know we are heading more than around 40 million. Na hii inaonyesha tumepiga hatua. Iko nini mama? Tumepiga hatua kubwa tangu tulipofika wakati huu, utokati huu mpaka wakati huu. Maendeleo imefika, watu wameenda, masomo imekuwa mingi, watu wamestarabika, uchumi umepanda, ijapokuwa bado kuna kilio kubwa, kwa sababu
Na je, masuala ya umoja kwa Wakenya wakati huu na wakati
safari hii kuna umoja zaidi, watu wamepatana sana. Nyakati ile watu walikuwa hawaelewani, lakini kwa sababu ya mbinu za masomo na ujuzi ambao umepitia kiwango ya watu wengi, watu wamepatana na ukabila imefika kiwango mpaka ya kuisha. Unaona, Mjaluo anakaa na Mkikuyu, Munandi anakaa na Mkikuyu, Mkalenjin anakaa pia na kabila zingine. Hata kuona wanaoana kwa sababu wamepata kujua maendeleo ni nini. Ukabila umeisha, na hiyo ndio lengo zetu, hiyo ndio pia ufazama wetu tunaona.
Na suala la mwisho kabisa, Uhuru, hii ndio inaweza kuwa wakati wako wa mwisho wa kuhutubia Jamhuri Day. Je, katika ile legacy yake wewe unaona ni legacy gani ambayo Uhuru atawacha katika uongozi wake?
Well, kwa mfano Uhuru ametufanyia kazi kubwa, ijapokuwa watu wengi hawaoni, lakini mtu aliye na macho haambiwi tazama. Miaka hiyo yake ambaye amekaa katika uongozi hiyo inaelekea miaka 10, amefanya hatua kubwa. Ukiangalia kama vile unavyoona upande ya maendeleo, masomo tumeenda sana, upande ya kibarabara imeenda zaidi, manyumba makubwa makubwa, barabara kubwa kubwa, hasa kama hii unasikia anajenga barabara ya Mau Mau, na kama hii ingine pia inayotoka Kenol kwenda huko pande ya Nyeri, hiyo pia ni hatua kubwa sana. Na mi kitu inanishangazaga, pesa inayotumika nyakati hii zilikuwaga wapi?
Where was that money ambaye pia saa zingine tunaona inatumika nyakati hii? Inaonekana basi hapo mbeleni watu walikuwa wananyanyazwa sana. Walioongoza hapo mbeleni inaonekana pia they were very much selfish. Yes, they were very much selfish.
Asante. Asante mzee.
Lakini nyakati hii tunaona tuna upeo wa mbele, na atakayechukua pia atakuwa pia na kazi rahisi, kwa sababu kazi kubwa atakuwa amewafanyia.
Asante.
Yes.
Asante sana.